Tatu, Jumanne na jana tulikuwa tunaangalia namna ambavyo msalaba unaweza ukatutoa panapo laana za Torati ama laana ya Torati. Ukisoma na mimi kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 na mstari wa 13, Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa 13, Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa 13, Wagalatia sura ile ya 3 na mstari wake ule wa 13, utakutana na maneno kama ifuatavyo. Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia sura 3 mstari wa 13, maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Tuseme Kristo alitukomboa. Ongeza sauti yako, sema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa hiyo tangia Jumatatu tulipoanza kuangalia faida ya pili, tukasema faida ya pili tulikombolewa kutoka kwenye laana ya Torati. Na nilieleza vizuri nikasema tunapozungumza kwa habari ya laana ya Torati tunazungumza juu ya mambo makubwa matatu. Nilisema laana ya kwanza ya Torati ni umasikini, lakini nikasema laana ya pili ya Torati ni magonjwa, lakini laana ya tatu ya Torati nilisema ni kifo cha kiroho. Na nilikueleza vizuri kwamba hayo tunayapata wapi. Ukifungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 68, utakuja kugundua maandiko yanasema, ikiwa hivi leo ukisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kutenda na kufanya maagizo yote aliyokuagiza kuanzia hivi leo, maandiko yako wazi kabisa kwamba amini, sio ukiyatenda, usipoyatenda, inazungumza kutokuyatenda maagizo ya Bwana Mungu wako, anaeleza ndipo laana hizi zitakufuata. Sasa utaona Biblia inataja zile laana nyingi nyingi, inaeleza kwamba utapata laana unapoingia, utapata laana utapotoka. Laana itakuwa inatembea kwenye maeneo yako tofauti tofauti. Sasa ukisoma kuanzia mstari wa 16 na kuendelea mpaka wa 68, Biblia inazungumza juu ya laana ambazo zitampata mtu kama asipoenenda sawasawa na Torati ama sheria. Na zile laana zinazotajwa pale nikasema zimeanguka kwenye maeneo makubwa matatu. Nikasema eneo la kwanza ni eneo la umasikini, na eneo la pili ni eneo la magonjwa, na eneo la tatu ni eneo la kifo cha kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kutokea hapo tuliangalia vizuri kwa habari ya laana ya umasikini, na nilizungumza hivi na nitarudia tena. Sisi hatuvunji laana kwa sababu Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, sisi hatuvunji laana. Hajasikia, mwambie sisi hatuvunji laana kwa sababu Kristo alikwisha kutukomboa kutoka kwenye laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi tunachofanya, tunatamani kupata ufahamu, na ufahamu ambao ninatamani kila mtu aelewe na kutambua kwamba hatuko chini ya laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila kwa sababu tunajifunza habari za msalaba, najaribu kukuonyesha msalaba ulifanya kitu gani kwa ajili ya kwako. Najaribu kuonyesha umuhimu wa msalaba katikati ya maisha ya kwako. Ndicho ninachojaribu kukuonyesha. Hatuko chini ya laana kwa sababu Kristo, ama maandiko yanatuambia kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Kwa hiyo mtu anayepata nafasi ya kumkiri Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha ya kwake, uwe na uhakika huyo mtu hayuko chini ya laana, kwa sababu kumkiri Kristo Yesu ni kama umechukua sabuni inayoondoa madoa katika nguo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila tunakufundisha ama ninakufundisha ili upate ufahamu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi ninaamini hivi, kama kuna deliverance inahitajika, ni deliverance ya fikra. Narudia tena, kama kuna ufunguzi, kama kuna watu wanatamani kufunguliwa, ni pamoja na kufunguliwa namna wanavyowaza na namna wanavyofikiri. Na ndio maana mara baada ya kuokoka, moja ya kitu ambacho Mungu atahakikisha unabadilika ni pamoja na namna unavyowaza, namna unavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu waza yako, fikiri yako, kuna namna itavuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Marafiki wako ulionao ni kwa sababu ya vile unavyowaza, ni kwa sababu ya vile unavyofikiri. Aina ya marafiki ambao watakuja kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninachofundisha hapa, sifundishi kwa habari kwamba tunaenda kuvunja laana wala tunaenda kuondoa laana, na kuonyesha msalaba ulifanya nini. Na kama unakumbuka vizuri, tulianza kule mwanzo na nilisema maneno haya, nikasema kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi. Kwa wao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa kitu mpaka kiwe upuuzi, kuna kitu mtu anajua kuhusiana na hiko kitu na hakina manufaa kwenye maisha yake. Lakini kitu mpaka kiwe nguvu ya kuokolewa, kuna kitu mtu anajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kipindi nilipokuwa bado ni mtoto, mimi bado ni mtoto. Okay. Kipindi nilipokuwa bado naishi nyumbani kwa baba na mama, baba yetu moja ya kitu ambacho alikuwa hapendi alikuwa ni kukuta taa zinawaka wakati hakuna mtumiaji wa taa. Labda umetoka kwenye chumba chako unacholala, alafu umeacha taa inawaka. Uko sebuleni unaangalia TV, atakuja atazungumza, na inawezekana kama uko karibu hata vibao anaweza akakupiga. Nenda kazime taa kule. Labda mmetoka jikoni, dada ameshapika na kila kitu, alafu dada anatoka jikoni anaacha taa inawaka vile vile. Alikuwa analalamika sana juu ya hivyo vitu. Kwa sababu nilikuwa mtoto, sielewi uchungu wa hela inatafutwaje, nilikuwa nachukulia kawaida. Na wakati mwingine tulikuwa tunamuona mzee Mfinanga na mdomo sana. Lakini sasa hivi na mimi ukija nyumbani kwangu nikakuta umewasha taa isiyokuwa na matumizi yoyote, na mimi nabaruka kweli kweli, naongea kweli kweli mpaka koli na nikauka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tazama, kipindi nilipokuwa mtoto kuna namna nilikuwa nachukulia kawaida. Kwa hiyo hata nilipokuwa naambiwa zima taa, umeme unaisha, wewe hela inatafutwa, hujui uchungu wa hela, nilikuwa nachukulia kawaida. Lakini sasa hivi na mimi napambana nyumbani kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ndio hicho ninachozungumza. Tukisema nguvu ya msalaba, kama huna unalolijua kuhusiana na msalaba, tunakupigia kelele. Lakini tukisema nguvu ya msalaba, alafu kuna vitu vikaingia ndani ya moyo wako kwamba msalaba ulifanya nini, kuna mahali unaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unanielewa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunafundisha, naweka msisitizo hapo, usije ukaondoka na mentality kwamba tunafundishana tukavunje laana. Najaribu kukuonyesha msalaba, moja ya kazi uliofanya ni kukufutia laana. Maana yake wewe na mimi hatuko tena chini ya laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Yesu kwa makofi mengi kwa sababu ya hiyo. Sasa hivi ninatamani, jana na juzi tulikuwa tunaangalia laana ya umaskini, tukasema usije ukajiweka kwenye grupu ama usije ukajiweka kwenye kundi la watu ambao unaweza ukasema mimi nimelaaniwa. Jitoe huko. Wewe sio mlaaniwa, hauna laana ya umaskini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tunatamani tuangalie laana ya magonjwa. Msalaba ulifanya nini kwa ajili ya kwetu? Leo tunatamani tuangalie laana ya magonjwa. Msalaba ulifanya nini juu ya laana ya magonjwa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaanze kwa kusema hivi. Moja ya adui mkubwa ambao mwanadamu anaweza akapigana naye asubuhi, jioni, mchana na usiku ni pamoja na adui anayeitwa magonjwa, ama unaweza ukaita maradhi, ama unaweza ukaita udhaifu. Ni vitu ambavyo tunapigana navyo kila itwapo leo. Inawezekana nazungumza na mtu hapa, umetoka nyumbani hivi ninavyozungumza na wewe, umetoka hospitalini na una ripoti ya kidaktari. Ripoti umepewa kuhusiana labda na changamoto ya afya ulionayo. Inawezekana hata hivi ninavyozungumza na wewe mchana umemeza vidonge kwa sababu ya shida fulani fulani ndani ya mwili. Kwa hiyo magonjwa ni moja ya sehemu ambayo tumekuwa tukipambana nayo sana. Na as long as tunaishi kwenye ulimwengu, hivyo vitu vipo.
Lakini tunamshukuru Mungu ambaye anaweza akatupa majibu ya maswali tulionayo juu ya magonjwa ambayo tunapita nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa natamani nianze kwa kuzungumza maneno haya. Mungu alipokuumba wewe na aliponiumba mimi, miili tuliyopewa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia haikuwa miili ambayo inaweza ikabeba magonjwa. Mwili wako na mwili wangu ilikuwa ni miili ambayo haiwezi kubeba magonjwa. Kwa nini nazungumza hivyo? Mungu hawezi kukaa chini akatumia siku nzima akamuumba mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Kuyenga, alafu akaruhusu mwili wake uwe na magonjwa. Kwa Mungu haijawahi kutokea. Niliwahi kuwa challenge watu mahali fulani, na ngoja nizungumze hapa. Mungu hawezi kukaa chini akamuumba Mfinanga ambaye huyu Mfinanga ili awe vizuri lazima aende shuleni. Kuna kitu kilitokea mahali. Halo, kuna jambo lilitokea mahali. Haikuwa tu from nowhere. Yaani kwamba Mungu kumtengeneza mwanadamu, afu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu straight apelekwe shule. Kuna kitu kilitokea mahali kikatusababisha shule ziwepo. Kuna kitu kilitokea mahali ikatusababisha magonjwa yawepo. Kuna jambo lilitokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wamewahi kusikia kwamba miili yetu iliumbwa ili iishi milele? Wangapi waliwahi kusikia kwa kitu? Naomba nipungie hivi mkono. Asante, asante. Mwili wako na mwili wangu Mungu aliuumba katika namna ambapo ulipaswa uishi milele. Mwili wako na mwili wangu Mungu aliumba katika namna ambavyo mwili wako na wakwangu ilibidi tu, yani tulikuwa hatutakiwi kuwa na kufa. Hizi nyimbo tuonane milele zisingetungwa. Sisi tulikuwa ni viumbe ambao Mungu alituumba tuishi miaka yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukitaka kujua hivyo, ndio maana unakata nywele zinaota tena. Ndio maana unakata kucha, kucha zinaota tena. Manake Mungu kuna namna alituumba tuweze kuishi forever. Na sasa ukiniuliza, mtumishi, unazungumza hivyo kwa nini? Waga nawaambiaga watu, Biblia ina kurasa mbili. Kurasa hizi mbili zimebeba maelekezo ya maisha yote ya mwanadamu, namna anavyopaswa kuishi kwenye ulimwengu. Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili ni kurasa mbili ambazo ukitaka kujua wewe ni nani, una kitu gani ndani yako, unafananaje, ukoje, nini unaweza kufanya, mamlaka uliokuwa nayo, lazima upite kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Kwa sababu ndipo Mungu alipoumba ulimwengu na vitu vyote vilivyopo ndani yake. Kwa sababu ndipo Mungu alipokuumba wewe na mimi na akazungumza sisi ni wakina nani na kipi tumebeba. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika moja ya vitu alivyotengeneza, aliutengeneza mwili wako. Aliutengeneza katika namna ambavyo haukuwa unatakiwa uwe na chochote ndani yake, kwa maana ya magonjwa. Nazungumza kwa habari ya magonjwa. Usiwe na magonjwa yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine, unajua tunapozungumza ugonjwa ni njia ya kuelekea mauti. Mwili wa kwako na mwili wa kwangu haukuumbiwa mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Narudia tena, mwili wa kwako na mwili wa kwangu haukuumbiwa umauti. Haukuumbiwa kufa, uliumbiwa uishi maisha yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa natamani nikuonyeshe asili ya magonjwa ilitokea wapi. Baada ya Adam kutenda dhambi, pale ndo kila kitu kilianza. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, leo ngoja niongee haya maneno. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, si tu kwamba ilimfanya Adam alifukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden, lakini hata mwili wa Adam uliruhusu vitu vingine viweze kuingia ndani ya mwili wa kwake. Narudia tena, Adam alipotenda dhambi kwenye bustani ya Eden, ni kweli alifukuzwa panapo uwepo wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unaona mpaka mwili wa kwake madhaifu, magonjwa na maradhi yakapata access ya kuingia kwenye mwili wa Adam, kwa sababu mwili wa Adam haukuwa tena miliki ya Mungu, lakini ulienda ukawa miliki ya adui. Kwa hiyo adui akawa na ruhusa ya kufanya kitu chochote juu ya mwili wa Adam. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na ndio maana nakwambiaje, leo hii tuna shule. Kama Mungu alimuumba mwanadamu ambaye alikuwa anataka aende shule, baada ya kumuumba mwanadamu kwenye uumbaji wa zile siku, amini, kurasa zote mbili, sura ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, tungeona anazungumza na ziwe shule. Lakini watu wengi hawajui dhambi ilipoingia ulimwenguni ilimfanya mwanadamu hata namna ya kuwaza kwa mwanadamu kulibadilika. Na ndio maana watu wengi hawajui kwa nini Yesu alizungushiwa taji ya miba kwenye kichwa cha kwake. Kasome, nilikuwa nasoma habari za taji la miba, ile miba aliyokuwa amezungushiwa. Hakuzungushiwa tu miba, lakini ile miba ilienda ikawa inachoma nerves. Na wanazungumza theologically kwamba ile damu ambayo ilitoka kwenye kichwa ilikuwa inadili na ufahamu, fikra. Kwa sababu ukisoma habari za msalaba, kila damu kwenye kila eneo ilipokuwa inatoka ilikuwa na maana yake. Kipindi Yesu yuko Gethsemane anaomba, Biblia inazungumza anatoka mpaka na jasho, amini, anatoka na jasho tone, matone ya jasho kama la damu. Ile damu ilikuwa ina tafsiri yake kipindi ipo kwenye bustani ya Eden. Damu iliyomwagika kipindi Yesu anatahiriwa ina tafsiri ya kwake. Kwa hiyo damu ambayo Yesu ilimtoka kipindi alipokuwa amezungushiwa taji la miba ina tafsiri kwamba ilikuwa inafungua, inakomboa fikra na fahamu za watu. Kwa sababu kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, mwanadamu alikuwa hahitaji shule ili awe smart. Kwa sababu Mungu hawezi kuumba kiumbe kikawa kidhaifu kuhitaji shule. Kwa hiyo mpaka system hizi, amini, mifumo ya kielimu inatokea, Mungu anatengeneza mfumo wa kielimu ili huyu mwanadamu ambaye ufahamu wa kwake umekuwa corrupted aende shuleni. Ndio unaisikia sasa mithali, mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yake huo ndio uzima wa kwako. Lakini kabla ya hapo mwanadamu, he was a perfect, kilikuwa ni kiumbe ambacho kilikuwa kamilifu, kilikuwa kiko complete. Ndivyo ulivyokuwa mwili wako na wa kwangu. Mungu aliutengeneza katika namna ambavyo mwili wa kwangu ulikuwa huwezi ku accommodate cancer, ulikuwa huwezi ku accommodate pressure, ulikuwa huwezi ku accommodate kisukari, ulikuwa huwezi kuchukua ugonjwa wa aina yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unielewe mtumishi wa Bwana, Mungu hawezi kutengeneza mwili ambao ungeweza kuingiza magonjwa. Haitakaa itokee. Maana mpaka mwili unapata access ya kuingizwa na magonjwa ya kila namna, maanake kuna mahali kuna kosa lilitokea. Dhambi iliuruhusu mwili wa mwanadamu uwe accessible, upatikane na madhara kama hayo, upatikane na shida kama hizo. Ndio unasikia baada ya dhambi magonjwa yanaanza kutajwa ndani ya Biblia. Magonjwa yanaanza kuzungumzwa ndani ya Biblia. Unaona dhambi inatokea, ndio mwili wa binadamu unaanza kuwa na maradhi, unaanza kuwa na magonjwa. Tunaenda sawa mpaka hapo watumishi wa Bwana? Tunaenda sawa mpaka hapo watumishi wa Bwana. Kama tunaenda sawa, mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Sasa kwa sababu mwili wa binadamu haukuumbwa ili uweze kuaccommodate magonjwa, kwa hiyo mtu alikuwa akikutwa na magonjwa, ama mwili wa mtu ulikuwa ukikutwa na magonjwa, ilikuwa ni ishara kwamba huyu mtu amelaaniwa. Narudia tena, kwa sababu Mungu hakuumba mwili wa mtu ili uweze kupatwa na magonjwa. Kwa hiyo tukikuta mtu ana magonjwa, ilikuwa ni saini, ilikuwa ni ishara kwamba huyu mtu amelaaniwa. Tena Kiyahudi walikuwa wanamuita najis. Sijajua kama mnasomaga Biblia hasa kwenye Injili, ukizungumza habari za wakoma unaambiwa wakoma walikuwa wanatengwa nje ya mji. Ukizungumza habari ya yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, alikuwa anatengwa. Yaani walikuwa watu waliokuwa na shida za kimagonjwa walikuwa wanatengwa, walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wengine. Sababu zilikuwa ni kuu mbili. Ya kwanza, walikuwa wanaashumu mtu aliyekuwa na magonjwa ni mtu najis, kwamba mtu najisi hawezi kuchangamana na watu wengine. Lakini cha pili, walikuwa wanahesabu mtu akikutwa na magonjwa maana yake amelaaniwa, ana laana ya Mungu juu yake. Na hii ilitokana na nini? Kwa sababu wana wa Israeli walimuona Mungu akiwapiga Wamisri kwa magonjwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najaribu tu kukupa background nzuri ili nikija huku mbele kwamba laana ya magonjwa Yesu ameiondoa, unielewe what I'm speaking about, kile ninachokizungumza. Lakini angalia, watu waliona, wana wa Israeli waliona Wamisri wakipigwa na magonjwa, waliona majipu, waliona magonjwa makubwa makubwa ya Misri.
Mungu akiwapiga Wamisri kwa magonjwa yale. So kutokea hapo ikawa inaonekana mtu akiwa na gonjwa lolote ni najis, lakini ni ishara amelaaniwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tunaenda pamoja, nipungie hivi mkono hivi juu. Sasa twende tusome kidogo angalau. Fungua kile kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Mungu awabariki watu wote ambao wanaungana pamoja na sisi kwa njia ya YouTube. Unaweza ukacomment hapo chini amen, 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 amen. Tunaamini kabisa mnaendelea kupata kilicho chema na kilicho kizuri. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kuna jambo zuri pale nataka nikuonyeshe ambalo litaubadilisha ufahamu wa kwako completely. Ufahamu wa kwako utabadilika kabisa kabisa kabisa. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Nitasoma mistari mingi, kwa hiyo muwe wavumilivu. Nitasoma mistari mingi mingi kidogo. Nitasoma mistari mingi mingi, muwe wavumilivu. Tunachopambana ni ufahamu mpya ujengeke ndani ya fikra na akili za kwenu na akili ya kwangu mimi mhubiri pia. Sasa nataka nianze kusoma kuanzia mstari ule wa 20. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 20, mstari ule wa 20, mstari ule wa 20. Kumbuka nimekwambia kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 68 hizo ni laana. Biblia ilikuwa Mungu anazitamka kwa mtu ambaye atashindwa kuenenda sawa sawa na nani ya kimungu. Sasa angalia mstari ule wa 20, mstari ule wa 20, maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 20. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoyatia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Angalia mstari wa 21. Yes, nimempenda Mungu wa Israeli. Mstari wa 21, sikiliza. Anasema Bwana atakuambatanisha na tauni. Sema tauni. Ongeza sauti yako, sema tauni. Ongeza sauti, sema tauni. Lile neno tauni ni magonjwa ambayo yaambukizwa, yani magonjwa ya kuambukizwa ndio tunatumia neno tauni. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza magonjwa vile, unaweza ukaweka pale magonjwa. Anasema hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari hiyo kifua kikuu. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Alafu anaendelea pale mbele anasema na kwa homa. Alafu anaendelea pale mbele anasema na kwa kuwashwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu anaendelea pale mbele anasema na kwa hari ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu, na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Mstari wa 23. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Hiyo tulizungumza jana, sina habari nayo. Mstari wa 24. Bwana atafanya mvua, hiyo nayo tulizungumza jana kwenye laana ya umaskini, hiyo sina shida nayo. Mstari wa 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, tulizungumza jana pia. Mstari wa 26 anasema na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Mstari wa 27. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri. Sema majipu ya Misri. Ongeza sauti yako, sema majipu ya Misri. Ni magonjwa hayo. Na kwa bawasiri, na kwa bawasiri, na kwa pele, na kwa kujikuna ambayo hakutakupoa. Tazama, hayo ni magonjwa ambayo Mungu anayatamka endapo kama mtu atashindwa kuenenda na sheria ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa ukiendelea huko mbele, anaendelea na kueleza na kueleza, lakini nilikuwa natamani nikuonyeshe angalau kwa uchache sana, kwa uchache sana, tunapozungumza kwa habari ya laana ya magonjwa ilikuwaje, kwamba mtu alipokuwa akishindwa kuenenda sawa sawa na sheria ya kimungu, haya ndio walikuwa wanamkuta. Kwa hiyo na wao walikuwa wanatafsiri, tukimwona mtu ana ugonjwa fulani, tafsiri ya kwake amelaaniwa. Tukimwona mtu anapita kwenye shida fulani ya kiafya, tafsiri ya kwake ni najis. Kwa hiyo ilikuwa imekaa kwenye fahamu za kwao. Na hata leo hii kuna watu wanaamini vitu hivyo, na inanishangaza kuona kuna watu wengine ni waamini Wameokolewa kabisa, damu ya Yesu imewaokoa, imewatunza, imewatenga, bado wanaamini kwamba tunaweza tukatembea na laana za magonjwa, kitu ambacho binafsi nimekikataa kwa sababu Biblia imekataa. Na hata we kama ukikubali, mimi nitakataa kwa ajili yako, kwa sababu juu yako hakuna tena laana ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Nipate watakatifu wachache ambao wanaweza kumpigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Hakutakuwa tena na tauni juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa twende kwenye kile kitabu cha Isaya. Twende kwenye kile kitabu cha Isaya tuone Isaya alionyeshwa nini. Isaya kitu gani alionyeshwa? Isaya kitu gani alionyeshwa? Ni kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 53. Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53. Mmoja ya manabii ambao waliwahi kuandika na kueleza habari za Yesu Kristo wa msalaba katika namna ya watu kupokea uzima na uponyaji ni pamoja na Isaya. Na ukianza Isaya sura ile ya 53 mstari ule wa kwanza, ukipata muda, mistari michache tu hiyo, mtumishi wa Bwana. Yaani mistari ukiisoma hautamaliza hata dakika mbili, unakuwa umeimaliza. Isaya mstari 53 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12. Ukiipitia haraka haraka unakuwa unaimaliza hata kabla dakika mbili hazijaisha. Lakini mimi nianze kuzungumza mstari ule wa tatu. Ngoja nianze kuzungumza kuanzia kwenye ule mstari wa tatu. Sikiliza maandiko yanaposema. Maandiko yanasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu. Emsema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Sasa tuweke koma. Hapa ni habari za Yesu. Hizi ni habari za Yesu, kwamba Yesu alidharauliwa na kuna watu walimkataa. Ili kipindi cha Agano la Kale ama kipindi cha sheria, watu wakukatae, watu wakudharau, ni lazima uonekane wewe una laana. Na moja ya laana ilikuwa ni laana ya magonjwa. Na ndio maana nikakuonyesha kulikuwa kuna wakoma waliokuwa wanatengwa. Biblia inatueleza habari ya kishindo cha wakoma ambao walitoka kwenye kambi yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inatueleza habari ya yule mwanamke. Watu wengi hawajui yule mwanamke aliyekuwa anatokwa kwa damu kwa muda wa miaka 12. Yule mwanamke alivunja sheria kwa sababu kwa shida aliyokuwa nayo ilikuwa haruhusiwi kuja kwenye makongamano ya watu, ilikuwa haruhusiwi kuchangamanikana, kwa sababu sheria ilikuwa inasema hivi: kama mimi ni mnajisi, nikimshika huyu automatically naye anakuwa najisi. Ndivyo sheria ilivyokuwa inasema. Kwa hiyo ili kutunza utakatifu wangu mimi ilikuwa sitakiwi kushikana. Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Kwa hiyo kutokwa kwake na damu, na Biblia haituambii kwamba ilikuwa inatoka kwa kipindi fulani ama ilikuwa inatoka mfululizo. Biblia haisemi, imenyamaza kwenye hilo eneo. Lakini kwa vile shida aliyokuwa nayo, alikuwa akikutana na mtu hivi akimshika huyu mtu na yeye anakuwa najis. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu watengwe wakae wenyewe mahali pengine. Na ndio maana kama unakumbuka, baada ya Yesu kufufuka, Maria Magdalena kama sikosei alitaka kumshika Yesu. Yesu alikataa. Yesu akamwambia, bado sijapeleka damu patakatifu pa patakatifu. Kwa sababu gani? Makuhani kabla hawajaisogeza sadaka ya kuteketezwa walikuwa wanajitenga, walikuwa hawatakiwi kukutana na watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini yule mwanamke nafikiri alisoma mazingira. Yule mwanamke alichungulia akaona mambo yanayokuja mbeleni, kwamba Yesu anatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama anakwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akaenda akashika vazi la pindo la Yesu. Sasa unielewe, baada ya kumnajisi Yesu, yeye akasafika kutokana na Yesu. Sijajua kama kuna watu nawahubiria. Nisikilize mtakatifu wa Bwana. Ilibidi anapomshika Yesu, Yesu anajisike kwa najisi aliyokuwa nayo. Lakini maandiko yananiambia baada ya kumshika Yesu, ili yeye anajisike, lakini akajikuta anasafikika kwa damu ya Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana yake Yesu alikuwa ameanza kubadilisha formula. Kuna formula zilikuwa zimeanza kubadilishwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nafundisha chuo fulani. Mwanafunzi akaja akaniambia, nimekuona mahali fulani unahubiri. Kumbe nawe ni mhubiri. Nikamwambia mimi ni mhubiri. Akaniambia sasa tuelekezane kitu kimoja. Napata shida nyumbani. Nyumbani baba yake anamwambia, bwana usile kitimoto. Kitimoto ni najis. Kitimoto hakifai, usile kabisa, usiguse. Sasa wewe nimekuona unahubiri hubiri, nisaidie. Kitimoto ni najis au sio najis? Nikamwambia hamna shida. Hauna kiu ya maji au soda? Akaniambia maji naweza nikanywa. Nikaagiza, nikamwambia mleteni maji anywe. Kwa hiyo akawa anagonga maji kipindi amekaa pembeni. Nikamwambia mzee wangu, kipindi cha Agano la Kale watu walikuwa wanahesabiwa haki kwenye kile wanachokitenda. Kwa hiyo mambo ya nje ndio yalikuwa yanawafanya watu waonekane wao ni watakatifu. Ilikuwa ni pamoja na kufua, ilikuwa ni pamoja na kuoga. Hizo sheria ukienda mpaka leo hii Israeli zipo. Israeli, Myahudi hawezi kuingia kwenye hekalu kama hajanawa mpaka humu, kama hajanawa mpaka huku, hawezi kuingia, kwa sababu wenyewe bado wanaamini utakatifu unatengenezwa na vitu vya nje. Kwa hiyo nikamwambia, tukizungumza kwenye jicho la Agano la Kale, you are very right. Lakini Yesu alikuja akatubadilishia formula, akatuambia nyie mnadili na vile vya nje vinaweza vikawatia ninyi najis, lakini mimi nawaambieni hakuna kitu hatari kama kitu kinachomtoka ndani mtu. Ndio maana Yesu akasema sio nini mtu anakula, sio kinachoingia, kinachotoka. Kwa sababu akazungumza akasema panapo moyo wa mtu ndo kuna kila aina ya uchafu. Wizi uko ndani, uzinzi uko ndani, uuaji uko ndani. Kwa hiyo Yesu alichange akasema sio vile vinavyoingia vinamfanya mtu awe najis, lakini vile vinavyotoka ndo vinamfanya mtu awe najis. Akanipigia makofi, afu akaniambia twende tukale kitimoto. Kwa hiyo nikajiunga naye, tukaenda kutafuta kitimoto, tukala, maisha yakaendelea. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Formula ilikuwa hivi, huyu mwanamke alikuwa haruhusiwi kukutana na jumuiko la watu kwa sababu yeye alikuwa anatokwa na damu, na Kiyahudi, kisheria ya Kiyahudi yeye alikuwa ni najisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu yeye alikuwa ni najisi, akimshika mtu mwingine aliyekuwa msafi automatically anamchafua na huyu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba alipoenda kwa Yesu, aliposhika vazi la pindo la Yesu, maandiko yanatuambia unajisi wake ukaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unajisi ukaondoka na magonjwa yakaondoka, na yule mwanamama akabaki kuwa huru kweli kweli. Sasa unielewe, iko kipindi Yesu alikuwa bado hajafa msalabani. Lakini kumbe najisi sio kile kinachoingia, ni kile kinachotoka. Sasa tuendelee kwenye ishu yetu ya magonjwa. Tuendelee kwenye ishu yetu ya magonjwa. Kwa hiyo watu wa namna hii walikuwa wanakataliwa na wanadharauliwa. Ndicho kilichotokea kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu aliamua kupita front line, akataliwe yeye, adharauliwe yeye, ili wewe na mimi tuwe na uhuru wa kukubalika na kupendwa tena. Tunaenda taratibu. Mimi nakupeleka tu taratibu. Nilikwambia natamani kuna ufahamu, kuna aina ya ufahamu nataka upate. Sikiliza, anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Sio tu watu, mpaka watu wa nyumbani mwake. Watu wa nyumbani mwake walimkataa. Wewe unakataliwa sasa hivi, unajiona yani unalalamika mwenyewe, yani mtumishi wa Bwana, mimi watu wananikataa, nakwambia, yani mimi chochote ninachofanya, lolote ninalofanya, watu wananiona kama vile sifai, sina lolote. Kuna mtu alikataliwa, akadharauliwa. Wewe bado hujadharauliwa mtumishi. Umesema kidogo unaenda mpaka kujirekodi. Na siku hizi kuna status, yani mtu akisha yani yuko status, nakwambia duniani kuna watu na viatu. Wewe ndio viatu vyenyewe, sisi watu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi. Yesu ilibidi abebe huzuni za wengine wote. Ndio maana mimi waga nawaambiaga watu, wewe unajihuzunisha nini? Yaani unakuta mtu amekaa, yani mtumishi wa Bwana, mimi na huzuni ya nini? Yeye alibeba huzuni zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nipate watakatifu wachache hapa wa Bwana. Na ndio maana utake, yani ukibeba mahuzuni huku utaondoka mapema. Duniani watu wanaongea, wewe huku wewe. Watu wanaongea. Kuna ule wimbo walimbaga, watasema mchana usiku watafanyaje? We, kuna manesi, kuna madokta anaingia zamu za usiku, kuna walinzi. Kwa hiyo dozi tunaipiga asubuhi, tunaipiga na usiku na mchana. Kwa hiyo uwe na uhakika ukiwa umelala watu wanakusema, ukiwa unatembea watu wanafanyaje? Wanakusema. Na mimi waga nawaambiaga watu, usiposemwa tafsiri yako unachokifanya hakina matokeo. Lazima wapatikane watu wa kukusema, kwa sababu maneno yanaonyesha kile unachokifanya kimeanza kuwa na matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, maana yake wanamkimbia. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Yaani alionekana hafai. Kristo Yesu wa msalaba huyo. Alafu anaenda mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua, hakika ameyachukua, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Ukiamua kubaki na sikitiko ni wewe umeamua kubaki nalo, lakini yeye hakika ameyachukua, ameyachukua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nampenda Isaya kwa sababu aliiona ng'ambo ya Yordani akiwa bado hajavuka, kwa sababu Isaya anaandika haya mambo bado hatujapata agano jipya, agano jipya bado halijaja. Lakini nafikiri aliuona ule mstari unaosema nitukeni fadhaa zenu zote, nitukeni masikitiko yenu yote. Anasema nitwisheni mizigo yenu yote. Uwe na uhakika Isaya aliona lile andiko kabla halijaandikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliyachukua masikitiko yako yote, alibeba masikitiko yako yote. Sijajua kama kuna watu wanasema Yesu amechukua masikitiko yangu yote. Pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ameyachukua. Alafu mgeukeje yako mwambie yote. Biblia haizungumzi nusu wala robo, yote. Yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yote. Tunaenda sawa watumishi wa Mungu mpaka hapo eh? Nimewaambia leo tuko shuleni, nimewaambia leo tuko shuleni, kwa hiyo hatuna haraka ya maisha. Angalia kinachotokea kingine pale. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Alafu anasema lakini tulimdhania ya kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa. Tulikuwa tunajua, unajua wana wa Israeli walikuwa wanaelewa mambo aliyokuwa anaendea Yesu msalabani, shida alizokuwa anazipata. Walikuwa wanadhani Mungu anampiga Yesu. Kama vile kuna watu ambao wanaashumu matatizo unayopita sasa hivi ni kwa sababu hujaisikia vizuri sauti ya Mungu. Kuna manabii mimi nawaitaga manabii wa mchongo, manabii wa Kiswahili. Yaani tuone, si ameanzisha lile duka, lazima litakufa. Tuone. Kuna watu ukipita kwenye magonjwa, kuna watu ukipita kwenye shida. Mimi nilisema, mimi nakwambia nilisema, niliona nyendo zake. Kweli anajitia yuko mbele, anaimba kwaya, anaimba praise, ila kumbe mambo yake mengi mengi. Umwa usikie watu wanazungumza nini kwa ajili ya kwako. Na ukiumwa unajua nani ni rafiki yako, nani sio rafiki. Kwa sababu kuna watu ambao watakuja hospitalini, wakifika hospitalini baada ya kukuona, wakitoka nje ya mlango wa hospitali wanatabiri juu ya kifo chako. Watakwambia yule hamalizi dakika mbili, yule anakufa yule. Nakwambia yule kesho sidhani hata kama maji yanaomba, maji kesho haombi yule. Wapo watu wa namna hiyo. Lakini nataka nakwambia, acha Mungu awafurahishe, acha Mungu awaonyeshe katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Unielewe mtakatifu wa Bwana kwamba neema ya Bwana bado ipo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu bado atakuonekanikia na kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Anasema sisi tulizani ameteswa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Naomba niende taratibu. Adhabu ya amani yetu, ili sisi kuweza kuipata amani ilibidi tupitie adhabu. Kwa hiyo Yesu akasemaje? Watu wa Mbezi Luis na wale ambao wanaabudu pamoja na sisi online sasa hivi, hawa Wasipitie adhabu, hawa fungu lao liwe amani. Kwa hiyo amani iende kwao, alafu adhabu niibebe mimi Yesu Kristo wa msalaba. Kuna watu hawajanielewa. Nasemaje? Yesu alisema hivi kwamba inawezekana kabisa ili mimi ni enjoy maisha ilibidi nipitie adhabu. Kwa hiyo akasema, Mfinanga, usiende kwenye hiyo adhabu, mimi nitaenda kwenye hii adhabu, wewe enjoy maisha kule na amani. Ndio maana Biblia inasema adhabu ya amani yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Alafu nini kinazungumzwa pale mwishoni? Kuna kitu kinazungumzwa pale. Kuna kitu kinazungumzwa, ndicho ambacho nilikuwa nakitafuta. Alafu anasema kwa kupigwa kwake. Kwa kupigwa kwake. Sasa nataka uondoe lile neno sisi, kwa sababu una uhakika sana na jirani yako wa kushoto na wa kulia kwamba anaamini hiko ambacho unakisema. Ondoa neno lile sisi, alafu weka neno mimi. Hujabadilisha Biblia, umebadilisha tu, tunasema hizo umebadilisha, usijue anahitaji Kiswahili, nimesahau huko, tupilia huko. Lakini umebadilisha sisi, weka mimi. Na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijajua kama kuna watakatifu wamepona hapa. Sijajua kama kuna watakatifu wamepona hapa. Sijajua kama wako wajoli wa Jehova wamepona hapa. Na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa kupigwa kwake watoto wako wamepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa kupigwa kwake yeyote aliye nyumbani kwako amepona katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa unielewe mtakatifu wa Bwana, nilikusomea Wagalatia 3:13 nikakwambia Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati kwa sababu alihesabika laana. Haya yote tuliyoyazungumza hapa, tuliyoyasema, yalikuwa yana ishara kwamba Kristo amefanyika laana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe mtumishi wa Bwana, kama Kristo angekufa alafu asingefufuka tungesema laana bado haijaondoka. Lakini kwa sababu alikufa alafu akafufuka, tafsiri yake ni nini? Laana imeondolewa na yeye amenyanyuka tena katika jina la Yesu Kristo. Na kwa maneno hayo yote niliyozungumza mahali hapa, ninao usadiki wa kukwambia ya kwamba wewe ni mzima, wewe una afya tele, wewe una uzima tele, wewe una mamlaka tele. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Sijajua kama kuna wajoli wa Jehova ambao wananielewa mahali hapa. Nimekuja kukutangazia waziwazi, yawe ni magonjwa ya kurithi, yawe ni magonjwa ya kuambukizwa, yawe ni magonjwa ya kutoka kwenye nguvu za giza, si fungu lako tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi na wewe tulipona, tukapokea uzima kwenye kila eneo, tukapokea uzima kwenye kila adala. Na mimi ninatamka kwa ajili yako, tunapokumbuka siku hizi 40 za kufa na kuteseka kwa Yesu Kristo, neema ikawe juu yako sasa, uwezo ukawe juu yako sasa, uponyaji ukawe juu yako sasa. Pokea uzima tena, pokea afya tena, pokea uponyaji tena. Aya. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana mahali hapa. Ninazungumza na watakatifu wa Bwana ambao inawezekana una ripoti za kidaktari, walisema utakufa baada ya miezi 3. Ninazungumza kusema hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana Yesu. Kwa nini? Laana imefutwa, laana imefutwa, laana imefutwa, laana imefutwa, laana imefutwa. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana mahali hapa ambao wanasema laana imefutwa, laana imefutwa, laana imefutwa, laana imefutwa. Maandiko yananiambia ametoa kila aina ya mashtaka kwa ajili ya kwako. Uko huru tena, wewe ni mzima tena. Natangaza waziwazi, wewe ni mzima tena. Hiyo figo ikawe mzima tena, huo moyo ukawe mzima tena, huo utumbo ukawe mzima tena, hiyo miguu ikawe mzima tena katika jina la Yesu Kristo. Sijapata bado watakatifu wa Bwana wanaosema sisi ni wazima tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigia Yesu makofi mengi mengi mazuri. Sasa kaa chini, kaa chini mtumishi.
Kaa chini nimalize, kaa chini nimalize, kaa chini nimalize. Rapo santara. Oh, ninasikia kama moto unapita kwenye mishipa yangu. Yaani I feel the fire. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninajua umedanganywa kwa muda mrefu sana ya kwamba huu ndio ugonjwa wetu kama familia. Baba alikufa na figo, bibi alikufa na figo, watoto walikufa na figo, na we hapo ulipo sasa hivi unasubiria figo zianze kukusumbua ndio uanze kufa. Sikiliza nikwambie, ukitoka hapa pita njia nzima, mwambie adui shetani, umesikia neno lililohubiriwa pale. Kuna neno limetoka kwenye madhabahu ya Bwana, kuna neno limetoka ya kwamba siko tena chini ya laana ya magonjwa. Kristo alinikomboa na magonjwa yote. Kristo alinikomboa na magonjwa yote. Na mimi niko mahali hapa ninakuombea. Daktari yule yule aliyesema una ugonjwa, huo ugonjwa, daktari huyo huyo akaterminate hayo maneno yake aliyoyasema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Chumba kile kile ambacho uliingia ukapewa majibu mabaya kuhusiana na mwili wa kwako, ninatamka waziwazi, chumba hiko hiko ukaingie wakaseme, vitu vimebadilika, hatuuoni ugonjwa tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninachotamani kukwambia, kinywa kile kile kilichosema una kansa kwenye mwili wako, kinywa hiko hiko kiseme hatuioni tena kansa, tuseme hatuioni tena kansa. Chumba kile kile cha daktari ambacho uliingia wakakwambia tumeona 1 2 3, chumba hiko hiko waseme hatuoni tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miguu ile ile ya watu waliokuja wakiwa wanasubiria mauti yako, miguu hiyo hiyo ije ishuhudie ukiwa unaishi na unaendelea kuenjoy kwenye haya maisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nihubiri mpaka kuzimu wajue ya kwamba wewe ni mzima, usumbuliwi na chochote. Nataka nihubiri mpaka waganga na washirikina na wachawi wagundue ya kwamba uzima upo juu yako tena, neema ya Bwana ipo juu yako tena. Nataka nihubiri mpaka mizimu ya nyumbani kwenu ijue kwamba umetengwa, ijue kwamba wewe magonjwa si fungu lako. Nataka nihubiri mpaka dunia ijue ya kwamba hujalaaniwa na magonjwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sio kwamba atakuja, atakuja. Akija sisi tunamwambia hili sio fungu letu. Hili sio fungu letu, hili sio fungu letu, hili sio fungu letu. Unataka kuniambia mtu, hata mimi kuna kipindi magonjwa yanakuja. Unaenda hospitalini unaambiwa kuna hili na hili. Unamsikiliza daktari, unamwambia daktari hamna shida. Wewe kazi yako unatibu, kuna mmoja anayeponya ambaye alikufa msalabani. Kwa sababu madaktari kazi yao ni kutibu, alafu kuna mwamba mmoja, kuna Mnazareti mmoja. Hebu ngoja niongee kidogo kuhusiana na Mnazareti mmoja. Kuna mwamba mmoja wa Galilaya, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni jana na leo na hata milele, alikuwako, atakuwako, na milele yote atazidi kwako kwenye maisha kwako. Tunamuita Melkizedeki, manake mfalme wa amani, Alfa na Omega. Huyo alikufa kwa ajili ya kwako. Kuanzia leo unisikilize, magonjwa yana masikio, magonjwa yana macho. Ongea na huo ugonjwa. Shida yako umeacha huo ugonjwa umekuhubiria sana. Unielewe mtakatifu wa Bwana, magonjwa yana masikio, magonjwa yana macho. Niulize kwa nini? Ongeza sauti yako, sema kwa nini? Ongeza sauti, sema kwa nini? Ndio maana anakuonyesha utakavyokufa. Nilikuwa nahubiri mahali fulani Morning Glory, mtu mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, nimeenda hospitalini, nimepimwa, nimekuta na kansa ya ubongo. Nilikuwa nafundisha somo namna ya kuepuka hofu. Nikawa nafundisha aina tofauti tofauti za hofu. Nikamwambia kuna hofu zinazosababishwa na magonjwa. Nikafundisha siku ya kwanza, siku ya pili. Kulikuwa kuna binti mmoja, ilikuwa ni Msasani. Binti mmoja akaniambia, somo unalofundisha nahisi mama yangu litamsaidia. Mama yuko Tabata. Nitamchukua kuanzia Jumatano aje hapa ili asikilize. Kwa hiyo Jumatano asubuhi yule mama akaja. Nikawa nafundisha habari ya kuepuka hofu ya magonjwa. Yule mama akaja akaniambia, mtumishi, umefundisha lakini umefundisha kidogo sana. Ngoja nikupe mafunzo yangu ambayo nafundishwa. Nikamwambia unafundishwa kutoka wapi? Akasema hivi vitu mimi na experience. Nimeenda nimeambiwa na kansa ya ubongo. Anasema wewe unafundisha, umefundisha, alini criticize. Akaniambia unafundisha vitu vidogo sana. Akaniambia sasa sikiliza nikwambie, mimi hapa unaponiona kuna kipindi nikikaa nasikia harufu ya udongo watu wananifukia.
Sababu mimi niliwaambia, nikawaambia hofu ina macho. Amini, magonjwa yana macho, magonjwa yana masikio. Kwa hiyo yanaweza akakusemesha, yanaweza akakuongelesha. Ukitaka kujua hivyo, mtafute mtu anayetaka kufa. Afu sikiliza kitu anachoongea, sikiliza kitu anachozungumza. Au kuna mtu mwingine akipewa ripoti ya kidaktari, anza kusikiliza maneno yake baada ya ripoti ya kidaktari. Sikiliza kile anachokizungumza. Hasa akikutana na ugonjwa ambao anaambiwa huu, ndugu yangu, mrudie Mungu wako, sali sana, omba sana. Sikiliza anachoongea, sikiliza anachoimba. Kule mama akaniambia, alo, mimi nikilala naona watu wananifukia na udongo. Maana yake ugonjwa ulikuwa unamuonyesha anafukiwa. Anasema nikilala usiku nasikia watu, anasema nyimbo ninazozisikia kwenye masikio yangu ni nyimbo za msiba, tuonane milele, nchi nzuri ya metameta, tuonane bandarini kule. Maana yake ni nini? Ugonjwa una macho, unakuonyesha. Ugonjwa una masikio, unazungumza na wewe. Kwa hiyo lazima apatikane mtu atakayebadilisha nini unachotakiwa kuona na nini unachotakiwa kusikia. Na ndio maana huwaga nawaambiaga watu wengi, kuna watu mimi nimekutana nao, nilivyoenda Marekani, nimekutana na mtu amesurvive na cancer zaidi ya miaka 25. Ndipo nilipokuja kuprove kwamba kinachowaondoa watu wengi sio magonjwa, lakini ni hofu nyuma ya ugonjwa. Kwa sababu kama tunaweza tukaingia chumba kimoja cha daktari, alafu huyu akapewa majibu sawa na ya kwangu, mmoja akatoka akaenda akafa, mwingine akaendelea kuishi, means tunapambana vipi na vile tulivyoambiwa. Tokea pale nilijifunza nikasema wakati mwingine ugonjwa ni fikra. Ugonjwa una pati ya kiroho na ugonjwa una pati ya kifikra. How you treat your mind. Hello. Hello. Sasa angalia uponyaji, oh my God, my Lord. Uponyaji wa rohoni unaanza kwenye namna mtu anavyowaza. Fikra zako umezitengenezaje? Kwenye fikra zako kiko kitu gani? Kwa sababu mpaka fikra ziking'amua ufahamu fulani ndo zinapeleka kwenye roho ili uponyaji uweze kutokea. Huyu mama anayesumbuliwa na hii kansa ya ubongo, alivyokuja nikafundisha, nikamwambia sasa mama, mimi na wewe sianzi kukuombea upone, tuanze kudili na hii hofu ambayo umeniongezea maarifa mengi sana. Kwa hiyo nikawa nimemwandikia tunaita confessions prayer, sala ya ukiri. Nilienda kwenye Biblia nikachukua mistari yote inayohusiana na uponyaji. Afu nikamwambia mama, kazi yetu sitakuwa kuimba. Tunaimba. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimefanyaje? Nimepona. Zungumza asubuhi, zungumza mchana, zungumza jioni. Yule mama akaniambia huu mzigo mzito sana, kwa nini usiniache tu nikafa? Nikamwambia a, huwezi kwenda kirahisi kwa sababu watoto mpaka wamekutoa Tabata wamekuleta Msasani uje kukaa huku Msasani, maana yake wanatamani wewe uishi, kwa sababu yeye alikuwa ameshajikatia tamaa. Nikamwambia tuanze kuimba. Kwa hiyo tukawa tunaimba, nikaweka jina lake, mimi fulani, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo nimepona, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo nimepona. Wakaniongezea wiki ya pili pale Msasani, ilikuwa ni Morning Glory. Wakaniongezea wiki ya pili, nikamwongezea na mistari mingine. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza sala kama sala ya Baba yetu uliye mbinguni, tukawa tumeitengeneza. Kwa hiyo akawa anaisema, anaisema, anaisema. Baada ya wiki kupita, yule mama akaja akaniambia, nasikia maumivu, kuna namna nasikia, lakini nina ujasiri wa ndani. Nikamwambia ninachotafuta ni ujasiri. Nilichokuwa natafuta ni hiyo hali ya ujasiri. Kwa sababu tazama, watu wengi wakishapewa ripoti mbovu za kidaktari, hofu, mashaka ikiingia, kujiamini kunaondoka. Ndio maana tafuta wagonjwa wengi wanapenda kujificha, wakae peke yao. Na wakikaa peke yao, yale mawazo na fikra, hofu, kile wanachoonyeshwa kinazidi kuwatafuna. Ndio unashangaa mtu anaanza kupungua weight. Unashangaa mtu taswira yake, muonekano wake unaanza kupotea. Kwa sababu gani? Kuna vitu anamezeshwa, kuna mambo anasikia ndani, kuna vitu anasikia ndani. Lakini kama anakuja, mfikirie hii injili niliyoihubiri hapa, hata ama hapa katikati yetu kama kuna mgonjwa tayari ameshaanza kupokea uponyaji. I'm telling you, hiki nilichokihubiri hapa.
Fikiria unakisikia asubuhi, unakisikia mchana, unakisikia jioni, unakisikia asubuhi, unakisikia mchana, unakisikia jioni, unakisikia asubuhi, unakisikia mchana, unakisikia jioni. Baada ya muda fulani confidence inajengeka ndani yako. Unamwambia kama mbwai na iwe mbwai, maneno aliyozungumza Esther. Esther akasema kama kuangamia na niangamie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hafi mtu hapa, we still here, we still here, bado tuko hapa hapa. Hatoki mtu hapa, hafi mtu. Sijajua kama kuna wajoli na wahubiria. Hafi mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mama nilivyomaliza wiki ya pili nikaondoka, akawa binti yake akasema make sure unawasiliana naye kwenye simu, yuko nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunafanya yale maombi ya ukiri nyumbani, nyumbani kwa nyumbani. Ukapita mwezi mmoja, ukaenda mpaka nusu mwezi, kwa hiyo ni mwezi mmoja na nusu. Anatumia zile dawa na aliambiwa baada ya miezi miwili arudi tena wakapime. Miezi miwili ilivyorudi kupima, wanafika, daktari akapima, akafanya vipimo vyake, akaambiwa njoo siku fulani, akarudi. Anasema anarudi, amekaribishwa binti pamoja na mama, wamekaa ofisi ile ile, AC ile ile, hakuna kitu kilichobadilika. Dokta tu ndo alibadilisha nguo alizokuwa amevaa. Anasema dokta ni anaingia, anarudi tena anafanyaje? Anakaa. Dokta ni anaingia, yule binti ananielezea, anarudi tena anafanyaje? Anakaa. Yule dokta na yule binti akamwambiaje? Sasa kipindi hiko hawana wazo hata moja kwamba Mungu anaweza akawatokea kwenye kona. Akamwambia kama hali imezidi kuwa mbaya zaidi, please naomba utuambie. Dokta anaambia subiri. Anarudi anakaa. Aliporudi mara mwisho akarudi na dokta mwenzake. Akaambia nilikuwa ninahisi kitu ninachokiona nimekosea. Nimeenda kumtafuta na dokta mwenzangu. Alo, tunaangalia vipimo, hatujaiona ile kansa ya ubongo iliyokuwepo. Daktari alipozungumza hayo maneno, yule mama alifungua mlango wa daktari, akatoka nje, akatafuta simu yake, akanipigia mimi simu. Mwanangu Mfinanga ni Mchaga. Mtani alikuwa ananiita mtani, mtani, mtani. Mungu amefanya. Mungu amefanya. Nikamwambia mama nini? Amefanyaje huko? Daktari anasema ugonjwa umeisha. Tukaomba kwenye simu, tukaomba kwenye simu, tukamshukuru Mungu, ikawa hivyo. Yule binti ya kuamini akahama hospitali. Akaenda hospitali nyingine kesho yake. Walipotoka kwenye ile hospitali akamwambia bwana mama yako yuko poa. Akaenda tena kwenye hospitali nyingine. Yule binti alizunguka kwenye hospitali 5. Mama yako hana shida yoyote. Lakini angalia nini? Tulibadilisha kile anachokiona na kile anachokisikia. Wewe 24/7 uko kwenye umbea wa Kilima Story, yule dada wa Marekani sijui wapi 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 wapi, uko bize mwenyewe, jua kali, huba, uko bize unaangalia kila kitu, afu ukitoka Bwana Yesu, yani mimi najua yani hapa mimi wewe utaniponya. Yesu, nimeomba haya machache, natarajia mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hiki kilichofanyika hapa ninachokuambia ni amina na kweli. Umeelewa wenyewe watakatifu wa Bwana? Ni amina na nini? Shida kubwa ipo kwenye imani. Na imani hiyo ni imani ya kumwamini nani? Mungu, kwamba anaweza akafanyeje? Akakupona. Nazungumza na nitaendelea kuzungumza. Hapa nikiwaambia kwenye ile kona pale nimeona watu watatu wamevaa nguo nyeusi na nyekundu, wanafanya hivi. Tusimameni tuombe. Mtaomba nyie, mtaomba. Lakini sasa hivi asimame hapa mtu aseme Bwana mtumishi na uvimbe, afu nimwambie katika jina la Yesu Kristo huo uvimbe utoke. Mkitoka pale nje kuna watu lazima watamfuata. Vipi shoga, umetoka? Ndio maana huwaga nawaambiaga imani isipokufanya uonekane chizi, hiyo sio imani. Imani lazima ikufanye uonekane kidogo dishi limeyumba. Network search. So unakumbuka siku hizi kuna wanatumia vingamuzi. Zamani kulikuwa kuna zile antena za kuzungusha. Huko ndani kuna mtu anazungusha. Anaenda anaenda antena chani. Hapo hapo imeshika imeshika imeshika. Sasa ubaya kwamba akiachia na huku ndani picha na yenyewe chenga zinafanyaje? Zinarudi tena. Sasa kuna watu wana imani zile mpaka lazima ufanyeje? Ushikilie. Ukiachia tu chenga zinafanyaje? Zimerudi.
Lakini hili nililolizungumza, kwa mtu ambaye ataliamini litakuwa la kwake katika jina la Yesu Kristo. Na kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa. Kama una mtu anasumbuliwa na magonjwa, wewe mwenyewe ni mgonjwa, njoo kesho. Tumuombe Mungu. Tumwambie Mungu, haya magonjwa sio mafungu yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la magonjwa. Kuna watu hapa mpaka yani kuna watu kwa namna walivyoumwa mpaka wamekuwa mafamasisti, madaktari. Ukimwambia nasikia kama kuna kichovu, hiyo ni tumia jina gumu la dawa analitamka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wako tayari kwa ajili ya maombi siku ya kesho? Anayeponya ni Yesu wa msalaba, sio mimi Mfinanga. Wangapi wako tayari kwa ajili ya maombi siku ya kesho? Kesho tutakuja kuomba. Tunataka chochote kile, sijui miguu inawaka moto, sijui pingili zimeenda wapi, mara sijui hili limefanya hivi, sijui pressure haisikii dawa, sijui vitu gani vyote. Nilikuwa Kariakoo na ubiri Morning Glory, kuna mama mmoja alitembea miezi mitatu. Siku zake za mwezi zina flow tu, zina flow tu, zina flow. Miezi mitatu Kariakoo Morning Glory. Ukienda kwenye page yao ya Kariakoo Lutheran Instagram wameweka hiyo clip. Miezi mitatu yule mwanamama alisumbuka. Miezi mitatu. Sha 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 sha. Siku hiyo nikawa nahubiri. Tena nimefurahi kumuona mzee wangu mmoja namuonaga pale kwenye ibada za Morning Glory. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni msharika hapa namuonaga pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku hiyo nilikuwa nahubiri, hata vilipotokea vya kuhubiri sijui vilitokea wapi. Nikaanza kuhubiri za watu, ashika pindo la Yesu, utapokea uzima, utapokea uponyaji, utapokea nini? Piga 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 piga. Yule mama akawa serious na maisha, akakamata kule pindo la Yesu. Siku isiyokuwa na jina, ilipita mwezi nafikiri. Siku moja wakaitisha ibada ya shuhuda pale Kariakoo, Morning Glory asubuhi. Watu wanapita wanashuhudia, oh, mimi hapa nilikuja na mtaji wa 100,000, sasa hivi Mungu amenipa mtaji na milioni 100, mimi sijui nilifanya hivi ile. Akaja huyo mama akasema mtumishi Mfinanga alikuwa anahubiri hapa siku moja, na katikati ya mahubiri yake sijui hata kitu gani kilimshika, akaanza kuhubiri habari za kushika vazi la pindo la Yesu. Pokea vazi. Akasema nikashika. Anasema siku hiyo alikuwa ameshajiandaa akamuone specialist. Anasema pale pale kipindi yule kaka anahubiri, pale pale kila kitu kiliisha pale pale. Na anasema hiyo sadaka aliyokuwa anataka kwenda kumpa daktari specialist Muhimbili, ikabidi sasa Ijumaa wana ibada zao pale za sadaka maalum, aitoe Ijumaa kwenye sadaka maalum. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu yupo na bado anatenda miujiza na bado anaponya, na akakuponya na wewe pia. Simama kwa miguu yako mtumishi wa Bwana, tuombe. Damu yake na sadaka nategemea, nategemea ya dai yote chini yote yaki Mwokozi atani kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Unaweza ukachukua sadaka yako sasa, lakini kuna wale ambao wanaabudu pamoja na sisi online. Unaweza kutuma sadaka ya kwako kwa namba ambazo zitakuwa zinapita hapo chini. Kwa namba ambazo zitakuwa zinapita hapo chini utatoa sadaka ya kwako kama sehemu ya kumshukuru Mungu. Lakini nisisitize, siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya magonjwa. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wowote, una ripoti yoyote ya kidaktari ambayo kiuhalisia imekusononesha, imekufanya ujisikie vibaya, amani na furaha na raha vimeondoka, siku ya kesho tutaomba kwa ajili ya kwako, na Yesu ambaye anaponya atakuponya na wewe pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana hata wale ambao mpo live sasa hivi. Ninaona watu wengi wako live sasa hivi, unaweza ukafika. Inawezekana uko karibu na maeneo ya Mbezi Luis, karibu.
Karibu hapa kanisani ili tuweze kuomba sote kwa pamoja. Basi kanisa tuseme: Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutukuza na kukubariki na kukuinua. Hatuna Mungu kama wewe, hatuna Bwana kama wewe. Wewe ulikuwako, utakuwako na utaendelea kuwako milele yote. Nipokee tena mimi Bwana na sadaka ya kwangu, lakini umeniponya na kila aina ya magonjwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kesho Bwana Yesu, ninautarajia muujiza wa kwangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya neema yako kubwa ya kipekee ambayo umeiachilia katikati yetu. Mungu, ninakutukuza kwa sababu watoto wako wameonekana tena mbele ya madhabahu ya kwako, waliopo hapa na wale ambao wanaabudu pamoja nasi, aidha ni kwenye redio, aidha ni kwenye YouTube, mahali popote pale. Kristo Yesu, mkono wako wenye rehema na neema ukaonekane tena kwa ajili ya kwao. Lakini saa hii Bwana, wanapokuja mbele ya madhabahu ya kwako wakiwa wamebeba sadaka za kwao, watakabari wao na sadaka za kwao, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Endelea kupiga makofi mengi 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 mengi. Kwa niaba ya baba mchungaji, Mungu akubariki mwalimu, na neema ya Yesu endelee kukufunika. Karibu siku ya kesho tuendelee na ibada na walete wengine kwenye kipindi cha maombi siku ya kesho. Wakati wenzetu wa praise wakiimba, karibuni tumtolee Bwana sadaka.
Roho nini
Na amani nikivikwa
haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama. Oh, ndiye mwamba, ni salama.
Tunawashukuru wenzetu wote mnaotufuatilia kwa njia ya mitandao, ninyi ambao wamepata neema ya kufika mahali hapa, wazee wetu wa kanisa, watumishi wa Mungu. Bwana Mungu awabariki na atupokee baraka. Bwana Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, aliyemleta Yesu Kristo mchungaji mkuu wa kondoo, akubariki, akulinde na neema yake ikufunike tangu sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Karibu siku ya kesho. Amen. Nikiitwa.